Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunataka kueleza darsa ya mume pale ambapo atamtuhumu mkewe kuwa amefanya zina. Je, taratibu zake ziko vipi? Ameanza kwa kusema idha rama rajulu zawjatahu, na pindi mume atakapomtuhumu zaujatahu, mkewe, bizina, kuwa amefanya zina, fa alaihi haddul kadhfi, atapaswa mume huyo haddul kadhfi, na adhabu ya kusingizia, ila isipokuwa ayuqima albayina, atakaposimamisha albayina, ushahidi. Mume akamtuhumu mkewe kuwa amefanya zina, kwa hivyo atapaswa na adhabu ya kusingizia. Kuna adhabu ya kumsingizia yule mke wake, ila atakaposimamisha ushahidi. Kusimamisha ushahidi ni kuwaleta watu wanne walioshuhudia lile jambo. Anasema hao watu wanne, namna ya kushuhudia kwao ni hasa waone. So ikafika mahala tu akasema oh, hao watu wanne wakasema tumewakuta wamelala, hapo bado ushahidi haujakamilika. Ushahidi ni ile kuona hasa ile watu inafanyika pale, wote washuhudie hivyo, ndo ushahidi. Endapo ushahidi wa aina hiyo utasimama kwa sura hiyo, basi ndo hatoadhibiwa, hatopata adhabu ya kusingizia. Au yulaina, au akalaaniana, huyo akalaani na huyo akalaani, basi hapo ndo pia adhabu ya kusingizia haitompasa mume huyo alomtuhumu mwenziwe kwamba amefanya zinaa. Kulaaniana kuko vipi? Fayaqulu, atasema inda alhakimi, mbele ya qadhi, fil jami, katika msikiti wa Ijumaa, ala almimbari, juu ya mimbar, fi jamaati minan nas, katika kundi la watu. Tena si akaenda peke yake, kuwe na watu wengi katika msikiti wa Ijumaa. Baada ya kushakuwa ameenda huyu mume kwenye msikiti wa Ijumaa, basi apande juu ya mimbari pale wanakohutubu pale, basi apande pale, kisha tena akiwa mbele ya hakimu kadhi, afu ayaseme maneno haya: ashhadu, nashuhudia ama nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, ashhadu billahi, nashuhudia billahi, kwa Mwenyezi Mungu, innani, hakangu mimi, lamina sadiqina, ni miongoni mwa watu wa kweli, fima, katika kile ambacho ramaitu, nacho mtuhumu, bihi, kwacho, zaujati, mke wangu, kwamba hiki ninachokisema ambacho ni zina, kwamba huyu mke kafanya zina. Sasa maneno haya awe anayasema hali ya kuwa amepanda katika mimbar na kuna watu wengi, alafu ndo kisha aanze kuyasema maneno haya kwamba ashhadu, na shuhudia, billahi, kwa Mwenyezi Mungu, innani, haki yangu mimi, lamina sadiqina, ni katika wa kweli, fima, katika kile ambacho au katika lile ambalo ramaitu bihi, ninalomtuhumu, bihi, kwalo, zaujati, mke wangu, fulana, anamtaja na jina fulani binti fulani, mina zina, ambalo ni zina. Wa anna hadha alwalad, Na hakika ya mtoto huyu minazina, ni wazina, walaisa minni, si wangu. Kama labda anahisi kabla labda yule mke akafanya zina hali ya kuwa mpaka labda akapata na ujauzito kazaa na mtoto, basi yule mtoto pia naye wakati anatamka maneno ya kumtuhumu kuwa amefanya zina, basi hata kama kuna mtoto alotokana na hiyo hali ambayo anahisi ya tuhuma, basi aseme kwamba wa anna hadha alwalada, kwamba na huyu mtoto mina zina, ni wazina, walaisa minni, si wangu huyu. Arba marat, maneno haya atayasema mara nne, kwamba ashhadu billahi innani lamina sadikina fima ramaitu bihi zawjati wa fulana binti fulani wa anna hadha alwalada mina zina walaisa minni. Aseme maneno haya mara nne. Akishasema hivyo mara nne, na wakati huo yuko juu ya mimbari katika msikiti wa Ijumaa na kuna watu wengi hapo kwenye huo msikiti, basi wayakulu fi marrati alkhamisa, atasema mara ya tano. Maanake maneno haya atatamka mara nne. Ehe, alafu baada ya hapo aseme mara ya tano, aseme hivi tena. Hiyo mara ya tano ni baada ayaidhahu alhakimu, baada ya hakimu kumwaidhi. Bwana acha bwana, wewe unaogopa tu adhabu duniani ambayo ni labda ni kupigwa mbati tu mboko, lakini utakwepa hii, ndio unajilani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukwepa adhabu hii ya duniani. Hii kwa adhabu ya akhera mbele ya Mwenyezi Mungu ni chungu kali. Acha bwana. Hakimu sasa anamuaidhi yule bwana yule, na wewe bwana, ndugu yangu, kweli unajilani, kweli unakubali kujilani kwa kukwepa tu adhabu ya duniani, lakini kule kumbuka utakuja kukuta adhabu kali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akishasema ile baada ya hakimu kumwaidhi, sasa mara ya tano aseme hivi, wa alayya la'natullahi, na ni juu langu mimi laana za Mwenyezi Mungu, in kuntu minal kadhibina, kama mimi ni mwongo. Aseme neno la mara ya tano, aseme hilo kwamba wa alayya la'natullahi, na ni juu langu mimi laana za Mwenyezi Mungu, in kuntu minal kadhibina, ikiwa mimi ni katika waongo, basi laana za Mwenyezi Mungu ziniteremkie. Baada ya utaratibu huo, wayataalaku bili'anihi, yanafungamana bili'anihi, kwa kujilani kwake mume huyo, khamsatu ahkami, zinafungamana hukumu sita. Kisha tamka maneno haya mara tano, na ili la tano kama tulivyoliona, wa alayya la'natullahi in kuntu minal kadhibina, basi yanafungamana mambo matano. Mume akisha tamka maneno haya akiwa juu ya mimbari na katika msikiti wa Ijumaa, na katika msikiti huo pana watu wengi. La kwanza linalofungamana, sukutul haddi anhu, kupomoka adhabu juu lake, hatoadhibiwa tena, hatoadhibiwa. Kingine, wa ujubul haddi alaiha, na kupasa adhabu alaiha, kwa huyo mwanamke. Kwa hiyo kitakacho cha kwanza kabisa ni adhabu inapomoka kwa huyo mume, kwa sababu ilikuwa aadhibiwe kwa kuwa tayari amekwisha mtuhumu mume wake, eti mkewe, kwamba amefanya zina, si anamsingizia. Sasa akisimamisha ubainifu au akajilani kama tulivyoona namna ya kujilani, basi hapo adhabu kwake yeye kusingizia itakuwa sasa halazimiwi. Kitakachopasa hapo sasa ni adhabu kwa huyu mwanamke. Sasa huyu inabidi sasa adhabu yake kwa kuwa ni muhsan, inabidi arujumiwe, so tena mbati, maana tunaambiwa alozini kama ni muhsan, ni muhsan amehifadhiwa, pengine ameoa ama ameolewa, adhabu yake si mbati, ni kurujumiwa. Kurujumiwa ni kuchimbwa shimo, baada ya kuchimbwa shimo basi apigwe mawe hadi afe. Kwa hiyo mke huyo sasa itabidi adhabu hiyo imwajibikie, akarujumiwe, lichimbwe shimo, atupiwe mle, apigwe mawe hadi afe. Naam.
Baada ya kupasa adhabu kwa mama huyo, kingine, kwa sababu tunasema yanafungamana mambo matano au hukumu tano baada ya kujilani mume huyo. Jingine, wazawalul firashi, na kuondoka tandiko. Na kuondoka tandiko manake sasa itakuwa ndo talaka hiyo. Wanafyul waladi, na kupingika mtoto. Na kupingika mtoto manake mtoto atakuwa sasa si wake. Atakuwa mtoto sio wake. Wataharimu al-abadi, na uharamu huu utakuwa ni uharamu wa milele. Tunavyosema uharamu wa milele, watu wakiachana, kuna muda inafika pahala huyu akitaka mfano mwanamume akampa mkewe talaka tatu ili aruhusiwe kuja kumrudia tena. Acha hii talaka za rejea, mfano akampa talaka moja, akampa talaka mbili, ikatokea akampa talaka tatu, alafu mume huyu alompa yule ambaye inaitwa talaka baini, talaka tatu zile, kama anataka kumrudia yule, yako takribani masharti matano. Sharti la kwanza miongoni mwayo ni kumaliza eda kwanza yule mwanamke la huyu mwanamume alompa talaka tatu. Sharti jingine, baada ya kumalizika eda aolewe na mtu mwingine. Baada ya kuolewa na mtu mwingine, alafu yule mtu mwingine kwanza amuingilie. Yani miongoni mwa masharti inasema ni ayadkhulaha, yani yule mume amuingilie yule mwanamke. Tena sio kumuingilia, anasema ipatikane ile iswaba, ampate sawa sawa. Wenyewe wanasema bidhakari lintishari, kwa dhakari ilo simama sawa sawa, amuingilie. Miongoni mwa masharti hayo. Kwa hiyo baada ya kumuingilia, alafu sasa ndo yule mume ampe talaka yule, tena ampe talaka tatu. Baada ya kumpa talaka tatu, akae eda yule mwanamke la mwanamume huyo mwingine. Ikimalizika hilo eda, sasa ndo huyu mume wa kwanza kabisa ndo ataruhusiwa kumuoa. Taratibu zinakaaga hivi. Sasa huyu walofanyana liani, yeye uharamu ni wa milele. Yani hatoruhusiwa. Yani pale kwanza yule mke atakuwa ashaachika, na baada ya kuachika yule mwanamke, manake hatoruhusiwa hata kama yatapita masharti haya ya mwanamume alompa mkewe talaka tatu. Tumeyataja masharti haya, yakipatikana ndo hata kama anataka kumrudia ndo aruhusiwe kumrudia. Lakini huyu walofanyiana liani, huyu uharamu ni wa milele, kishaachika pale moja kwa moja, hairuhusiwi hata akaolewe tena kule aachike, basi uharamu ni al-abad, ni wa kudumu, ni wa milele, moja kwa moja. Wayaskutu alhaddu, na hupomoka adhabu anha, kwa mwanamama huyo, kwa mwanamke huyo, bi antaltaina, kwa kujilaani na yeye, ili naye adhabu ipomoke asirujumiwe. Sasa naye ajilaani. Atajilaani vipi? Fatakulu, aseme mwanamke huyo atasema, ashhadu, nashuhudia, inna fulana hadha, hakika ya fulani huyu huyu. Atamtaja jina fulani, sio fulani tu, fulani huyu. Kama labda tunaogopa kutoa mfano, lakini amtaje hasa na jina, sije tu akatamka jina fulani. Sawa, hakika ya fulani huyu anayeonekana hapa mnayemuona, basi la minal kadhibina, ni muongo, fima, katika lile ambalo ramani analonituhumu mimi. Mimi sijafanya zina bwana, kwa hiyo ni muongo huyu bwana. Mina zina ambalo ni kuzini. Arba marati, atayasema maneno haya mara nne naye mwanamke. Watakulu fi marrati alkhamisa, mwanamke atasema katika ile mara ya tano, baada ayaidhaha alhakimu, baada ya hakimu kumwaidhi, bwana wewe mwanamke wewe, kwa sababu atasema maneno haya mara nne. Ile sasa anataka akishakamilisha mara nne, ile kabla hajasema neno hili la mara ya tano, hakimu atamwaidhi, bwana wewe bwana, adhabu hizi za dunia tu utarujumiwa, unakwepa tu adhabu ya dunia ya kurujumiwa na hivyo.
Lakini kumbuka kuna adhabu ya akhera. Kama kweli ndugu yangu umefanya zina, kubali tu ukarujumiwe, pata hii adhabu ni ya kidunia tu itaisha, lakini kule pengine ukasalimika. Lakini sasa unakubali kujilani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukwepa adhabu ya dunia. Fahamu kwamba iko siku utakuja kukutana na adhabu ya Allah, ni kali, ni chungu. Kwa hiyo hakimu atamwambia maneno kama haya ya kumwaidhi waidhi, pengine anaweza akanini akaogopa. Sasa baada ya hakimu kumwaidhi hivyo, atasema hivi, walayya ghadabullahi, na ni juu langu mimi ghadhabu za Mwenyezi Mungu, in kana mina sadikina, ikiwa huyu ni katika ukweli. Yani kama huyu anachokisema ni kweli, si mimi ghadhabu za Mwenyezi Mungu zinifikie. Kwa hiyo baada ya hapo huyu sasa mwanamke baada ya kutamka maneno haya, mwanamke kama huyu sasa hatoadhibiwa tena. Hata ile adhabu ilikuwa ya kurujumiwa atakuwa hatorujumiwa. Kwa hivyo adhabu itakuwa naye kwake imepomoka. Kwa hivyo wote watakuwa kwenye mazingira wote hakimu atawaruhusu waende nyumbani kwao, na adhabu watakuwa sasa basi tena. Lakini uharamu ndo kama tulivyosema ni alal abadi, wa milele, hakuna tena yale masharti ya baada ya yale tena warudiane. Hapana, itakuwa adhabu imepomoka kwa mwanamama huyo, hatoadhibiwa tena. Na hapa ndiyo mwisho wa fasli ambayo inaeleza kwamba mume kumtuhumu mkewe kufanya zina, kaja ikabainika. Kwa hivyo taratibu ndo kama hizi tulizozieleza. Kwa hivyo kwa haya machache, alafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.